Hujambo mpenzi mpishi, leo tupikeni sambusa za pojo. Utakaanga kitunguu maji, kisha utaweka kitunguu saumu, manjano, pilipili manga kidogo na utaweka pilipili boga, kisha utaweka pojo ulizozichemsha zikaiva vizuri. Utaweka chumvi pia, na hizi wengine wanaita pojo, choroko, sehemu za bara ya Kenya wanaita ndengu, sijui kwa nini wanaita hivyo, lakini haya. Kisha utakoroga vizuri kama hivi unga wako wa kufungia sambusa. Na niko na hizi manda za tayari nimenunua bakery, lakini unaweza ukatengeneza zako nyumbani. Kisha utafunga sambusa kama hivi mnavyoona, kama hivyo mnavyoona. Na hizi sambusa za pojo zinanikumbusha nilipokuwa shule ya msingi, tulikuwa tunauziwa sambusa aina tofauti tofauti, sambusa za pojo kama hizi, sambusa za wali, sambusa za maharagwe. Mimi nilikuwa napenda zaidi sambusa hizi za pojo. Na kisha utaendelea kufunga sambusa yako, uhakikishe haina tundu kwenye hizo pembe tatu, usiache tundu ambayo itasababisha mafuta kuingia ndani. Kama mnavyoona sambusa iko tayari hivyo, kama mnavyoziona hivyo tayari kuchomwa. Kwa hiyo mafuta yakishapata moto utazichoma sambusa zako, na uhakikishe mafuta yako hayapati moto sana. Yakiwa makali sana mafuta, sambusa zinafanya pele, yani zinakuwa na zile vidoti vidoti vingi na haziwi na muonekano mzuri. Na baada ya hapo sambusa ziko tayari kama mnavyoziona. Kwaherini.